On, tensions are high at Kishushe Ranch iron ore site, where confusion and unrest have disrupted operations for a second day now. And members of the ranch have turned against their own colleagues, evicting those to clear land and set up a mining site reportedly linked to a prominent businessman in that particular region. The protesting members claim the entry and setup for mining operations were done without community consultation or adherence rather to proper legal procedures. As temperatures flare and accusations mount, the community now demands answers and a halt of all mining operations until due process is followed.
Well, the members in great anger invaded the area regardless of the security officers and carried out their goal of evicting those who are working there contrary to the required procedure. And now let's get to hear what they had to say.
Unajua kila kitu kina sheria zake, na katika sheria iko wazi kabisa. Kama mtu ameingia kwa mahali kwa mtu inaitwa kisheria inaitwa unashtaki wapi? Straight.
Kuna manager wa Devki anaitwa Peter Paul akatuambia hiyo shamba ni yake, amepewa leseni, amepewa coordinates na hazibadiliki. License yake ametoa State House, amesaidiwa na president na hakuna kesi atafanya na mtu yeyote.
Hii shamba si ya kuchezewa. Nataka leo mpaka Ruto ajue kwamba hii shamba iko na wenyewe, na mtu akiwa na pesa zake ni zake, akuje atuheshimu. Na kama ameanza kutufanyia madharau hivi, kweli akija mtamsikiza eh? Kwani si tuko na ma-investors walikuja kwetu? Si tuko na Bwana Mohamed? Si tuko na Universal? So walikuja kwenu members na wakajieleza kwa mkutano wa AGM na mkawakubali. Kwani yeye ni nani? Yeye ni nani asije kama vile wenzake walikuja? Na tena wenzake bado hawajaanza kazi, wanangojea license. Hiyo yake anatuambia ameitoa wapi? Basi hiyo hata kwa Ruto tunakanyaga. Tutaingia SGR sote mpaka kwa Ruto na tujue huyo bwana amekuja vipi. Na Mheshimiwa Rais, naomba unisikize. Mimi ni mwana UDA damu. Hao watu ndio wanakuharibia kura. Hao watu ndio wanafanya vituko vyao hapo kando kando, alafu wanasema Ruto ni mbaya. Ruto si mbaya, wanaomzunguka Ruto ndio wabaya.
Naomba ieleweke hivi kwamba huyu bwana Peter Paul alielezewa na wale walikuwa pale wakaelewa kwa undani, kwa kina kwamba ile kamati ni ya kikora, ile consent ni ya kihuni, ni ujangili mtupu. Na sasa mimi naomba hivi, tusi press hawa. Wamesema jawabu liko kwe.
Well, and those are some of their sentiments, and I will be looking forward to see how this will be going. Reporting for TV47, I'm Julius Mariki Mwakibo.
Thank you, Julius.